Hujachelewa. Ikiwa uko nyumbani unaweza ukatembea kufika mahali hapa kwa ajili ya kubarikiwa, na tubarikiwe pamoja. Somo la afya ambalo ndio linaanza. Somo la leo linagusia habari ya diabetes, kisukari. Haleluya. Fuatiliana pamoja nami katika somo hili kwa sababu nina muda mchache, na nitakuelekeza katika fungu moja tu ambalo tutaliangalia katika kitabu cha Zaburi 103 mstari wa 5. Zaburi 103 mstari wa 5 anasema, aushibisha mema uzee wako, ujana wako utarejezwa kama tai. Haleluya. Sasa sikiliza vizuri. Sikiliza vizuri. Ugonjwa wa kisukari ni ugonjwa ambao umepoteza rafiki zetu wengi. Ugonjwa wa kisukari ni ugonjwa ambao umetikisa nchi nzima. Na ukifuatilia vizuri, ugonjwa wa kisukari hauachani sana na presha. Ndio maana wataalamu wengi wakija kupima presha wanakuangalia na sukari. Jamani, Bwana asifiwe. Na hivyo wamefikia hatua ya kupoteza watu wengi, ya kumaliza watu wengi. Sasa huu ugonjwa wa kisukari, ugonjwa huu wa kisukari, ugonjwa wa kisukari una dalili zake. Ninatamani leo ufahamu dalili mojawapo za ugonjwa huu. Natamani ufahamu dalili za ugonjwa huu. Dalili za ugonjwa huu. Dalili ya kwanza ni kupatwa na kiu sana. Hiyo ndio dalili ya kwanza. Lakini dalili ya pili ni kukojoa mara kwa mara. Mara kwa mara unakojoa. Lakini dalili ya tatu husababishwa na tatizo la kutoona, upofu. Jamani, Bwana asifiwe. Haleluya. Ni miongoni mwa dalili ambazo tayari tumekuwa tunatembea nazo, tumekuwa zinatusumbua. Hata kama haikusumbui, lakini inawezekana unamuona jirani anapitia changamoto kama hizo, elewa tu kwamba tayari ananyemelea huu ugonjwa, ananyemelea ugonjwa. Sasa tufanye nini? Hebu ngoja nigusie tena dalili nyingine. Watu wenye kisukari wananyemelewa sana na kuwa na tatizo la figo. Jamani, Bwana asifiwe. Haleluya. Wananyemelewa na kuwa na tatizo la figo. Lakini tunaweza tukaangalia pamoja na kusema kwamba tunagusia sana habari ya ugonjwa huu ambao ni ugonjwa umekuwa tishio kwa sehemu kubwa sana na umeua maelfu na maelfu na umebeba si watoto, si watu wazima, kwa sababu unapoongelea sukari, ukiendelea kufuatilia kwa 5% kuna sukari ambayo inaanza kwa watoto, ambao hawa sasa ukifuatilia inaitwa sukari ya utotoni, ambayo mtu anakuwa amepungua insulini, na anapokuwa amepungua insulini huyu mtoto anaendelea kukua, anaendelea kukua katika hiyo sukari, anaendelea kukua, na anapokuwa mtu mzima tayari ile sukari inakuwa chronic. Na kitu kingine, kwa wale marafiki zangu ambao mnashindwa kufanya mazoezi. Nakumbuka nilipoanza masomo haya nilikuwa nikigusia sana habari ya mazoezi. Fanya mazoezi mwili wako utoke jasho. Na wengine wamefikia hatua kwamba jasho kwao ni kama kitendawili fulani hivi. Sikiliza nikwambie, pata muda wa mazoezi, pata muda wa kutumia maji vizuri. Angalau ukipiga glasi kadhaa tayari mwili wako kama unashtuka unaanza kutoa jasho. Ni wangapi wananielewa sasa? Ukinywa maji mwili wako unaruhusu kutoa jasho. Kuna milango mingine ya fahamu unaifahamu ni kweli, lakini haifanyi kazi. Huo ndio ukweli.
Fahamu ni kweli, lakini haifanyi kazi. Na wala hujakaa kujiuliza hivi kwa nini mlango wa fahamu haufanyi kazi huu? Hujakaa kujiuliza. Kwa nini sitoi jasho? Hujakaa kujiuliza. Na hivyo unakaa tu kwa sababu ndio hali ya maisha, ni mtindo wa maisha, nimekaa hivyo. Unachukua hatua ya kujihafifishia mwendo. Kwa kufanya mazoezi, pata muda wa mazoezi, pata muda wa kupumzika, pata muda wa kunywa maji. Haleluya. Sasa tutafanyaje sasa? Ninataka usikilize vizuri. Jambo la kwanza, namna ya kushinda kisukari. Namna ya kushinda kisukari. Namna ya kushinda kisukari. Tumia vyakula ambavyo ni vya mashambani. Jamani, Bwana asifiwe. Niwapongeze sana watu wa Maramba, mihogo ipo. Haleluya. Ndio, mihogo ipo. Tumia mihogo. Lakini si hivyo tu, kuna maboga. Haleluya. Tumia. Using'ang'ane sana, wewe kwako lazima eti ukange kange. Sikiliza nikwambie, kuna vitu ambavyo ukivitumia vina msaada katika maisha yako. Na ndio maana wazee wetu walikaa miaka mingi kwa sababu walikuwa wanatumia vile vitu vya asili asili. Bwana asifiwe sana. Na hivyo vimewafanya kukaa miaka mingi. Sasa hivi magonjwa yanakuwa ni mengi na ni mojawapo pamoja na hilo la kisukari, lakini vifo vinakuwa ni vingi. Lakini kinachosababisha ni nini? Ni kitu gani? Ni chaguzi zetu. Vile vyakula ambavyo umeviona havina maana, havina msaada, ndio vina msaada katika maisha yako. Bwana asifiwe. Mtu anafikiria sasa, mimi nile mboga za majani, nile chukuchuku. Wangapi wanajua chukuchuku hapa? Yaani una hata mafuta, yaani mimi nichemshie mimi nile. Nakula vitu vya kimaskini. Sikiliza nikwambie, hivyo ndivyo vinajenga huo mwili. Bwana asifiwe sana. Lakini pia tumia mikate ya ngano. Mikate ambayo haijakobolewa, mikate ambayo haijakobolewa. Bwana asifiwe. Ndio, unga wake huo umekaa vizuri. Tumia vitu kama hivyo. Tumia mboga za majani, zitakusaidia. Bwana asifiwe sana. Na hivyo ukifanya hivyo, utaepuka sana habari ya kisukari. Lakini pia tumia matunda, tumia matunda. Japo sasa usitumie matunda kwa wingi sana. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa hiyo mgonjwa wa kisukari, tumia kila kitu kwa kiasi, mambo yako yatakuwa yamekaa vizuri. Mambo yako yatakuwa yamekaa vizuri. Hivyo nipende kuwashauri rafiki zangu wasikilizaji pamoja na watazamaji, hebu pata muda pia unapofanya haya yote, unapopika hivi vyote, unapofanya machaguzi hayo, pata pia muda na Mungu. Hello? Pata muda na nani? Na Mungu. Kwa sababu hata kama utakuwa umetumia hivyo, usije ukafikiria kwamba ninatumia tu alafu ninakaa ninajua mambo yamekaa sawa sawa. Sikiliza nikwambie, unajilisha upepo, bado Mungu anauhitaji huu mwili. Ikiwa tunaelewana, tukutane hewani. Bwana asifiwe. Haleluya. Mungu atubariki tunapoanza safari ya mazoezi, tunapoanza safari ya chaguzi za kusimama wenyewe bila kuangalia kwamba nimeshikwa na ugonjwa huu ama sijashikwa na ugonjwa huu. Anza, kwa sababu kwanza hata hivyo huu ugonjwa unaweza ukaja tu muda wowote. Haleluya. Bwana asifiwe. Anza mazoezi. Ndio maana nilipoingia hapa nikaanza kuambia ya muhimu sana. Nilipogusia mazoezi nilikwambia kulima sio zoezi. Usije ukanielewa vibaya sana. Elewa tu hivyo kwamba kulima sio zoezi, ni wajibu wako. Pata muda wa mazoezi wa kushughulisha mwili wote.
Kuruka kamba. Kuruka kamba ni zoezi moja zuri sana. Na mwingine anaweza kusema, yani na uzee wangu huu niruke kamba. Sikiliza nikwambie, kwani mzee we hufi? Hufi. Anza mazoezi. Kimbia, kimbia. Anza mazoezi. Acha kujibwetesha, ruka kamba, mwili utoe jasho, shughulisha mwili wako, viungo vyote vifanye kazi. Na ndio kujikinga na magonjwa haya. Ndio kujikinga na magonjwa haya. Haleluya. Wangapi wananielewa sasa? Ninaona mkutano unanielewa sasa. Na ikiwa mkutano unanielewa, na Mungu na ubariki. Kesho tutakuwa na somo moja ambalo linaitwa kiharusi. Usipange kukosa, tuweze kusimama tuweze kuomba.